We just saw Mammito, our comedian, mimicking the man of God, Pastor Owuor. And before us is a pastor, a man of God, who feels like he can talk about that. Atuambie if Mammito did the right thing or not. Welcome, Mchungaji.
Asante sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Na mimi kama pia mtumishi wa Mungu nimeweza kupata fursa hii nizungumze kuhusu hili jambo, na mimi ninapoenda kulizungumzia jambo ambalo limetokea kati ya Mammito kummimic mtumishi wa Mungu Dr. Owuor. Owuor is not a member of my church. Mammito hatujuani, labda mimi kumwona kwenye social media. Owuor ni mtumishi wa Mungu ambaye mimi nilianza kumsikiza hapo zamani nikiwa bado mimi ni kijana mdogo. Na jambo hilo ambalo limetokea, siko tu hapa kumzungumzia Mammito, lakini pia nataka nizungumzie Mammito wengine pia wako. Kuna jambo ambalo lilitokea kwenye Biblia wakati ambapo tunamuona Musa ameoa msichana kutoka katika kabila lingine. Na according to sheria iliyokuwepo ni kwamba Musa angefaa kuoa kutoka kwa Gentiles. Yeah. So na pale ndio tunampata pale Aaron na dadake Musa kwa jina Miriam. Wakawa pale wakaanza kumuongea Musa vibaya kwa sababu ameoa. Ni makosa ambayo Musa alikuwa amefanya, lakini kwa sababu Musa alikuwa ni kuhani na Aaron naye alikuwa ni kuhani, hasira za Mungu zilipanda kwa Miriam. Kwa hivyo ni Miriam ndio alipigwa na ukoma. Nikawa ninajiuliza kama walimuongea Musa wakiwa na Aaron, kwa nini Miriam apigwe na ukoma na Aaron aachwe? Ni kwa sababu Aaron alikuwa ni kuhani kama Musa, na Miriam as much as alikuwa ni dada ya Musa, lakini hakukuwa katika ukuhani. Najaribu kuambia nini Mammito? Kwanza tukiacha hata mambo na Dr. Owuor kukuwa ni mtumishi wa Mungu, he is not your age mate. Sio rika yako. Age peke yake inakataa. Number 2, unajaribu, unajua there are things ambazo tunafaa tusome Biblia. The problem is that wengi hawajui Biblia, na kuna vitu ambavyo some of us hata kuna watu wakiangalia mambo fulani kwenye Biblia Wanafikirianga tu ni story ya jaba. Kuna wakati mmoja watoto wakatoka kwa msituni wakaanza kumwita Elisha kiparangoto, kiparangoto, kama vile ambavyo some of you mnamuita mtumishi wa Mungu mtu wa mandevu. You go to an extent of kuchukua kitu. Hey, Mammito, nasinga mmesema ati mtu amekuja sana. Wewe umekuja sana, umekuja sana. Why is it that in this country Kenya watu wanachukua neno la Mungu wanaweka comedy? Do you think that God is a comedian? God is not a comedian. Na hivi ndivyo ambavyo watu wa uharibu, hivi ndivyo watu uharibu maisha yao with such things. We unaona ati sasa that man is not your age. That man ni msomi kukuliko. Hizo ni facts. That man, yale ambayo amefanya, tuache kuona kila kitu ambayo inatokea ni is a way of making money. Najua wewe uliangalia ukasema, oh, sasa people now people will, yani we unafanya content na unafanya content na mtumishi wa Mungu. You are joking. Kuna jamaa ambaye sitamtaja alijaribu hiyo kufanya kenye unafanya hiyo, kile alichokipitia, alipitia maisha magumu, alipitia, aligonjeka sana. It is not good, Mammito, what you did. In fact, unafaa ujitokeze, uombe msamaha, ujitokeze, utubu kwa Mungu. Kuna mwimbaji Mtanzania mmoja akaimba akasema ya kwamba vita za wachungaji tuachane nazo, ni Mungu, tuachie Mungu. But hii yako sasa nikuulize mwanadada, what was in your mind when you were doing this to a man of God? And I think it is high time mambo kama haya yakitokea, and I don't know if, yani mambo kama haya yakitokea, ningependa kuomba hata wale ambao sio wachungaji, maanake pia jambo kama hili linapoteza heshima, linapoteza heshima na linafanya neno la Mungu linakosa nguvu katika maisha ya watu, linakosa nguvu, linakosa nguvu, linakosa nguvu. Unajua, pengine hata nani hataiongelea Prophet Owuor, kile ambacho umefanya huenda hata kiongelea, lakini ujue kwamba kile ambacho umefanya kinaweza kikadhuru hata generation yako.
Maana hakuna kitu ambacho mtu hufanya ambacho hakina majibu yake. Na najaribu kutengeneza Kiswahili yangu ni kuongeleshe whatsoever a man soweth, chochote apandacho mtu ndicho mtu huvuna. Kwa hivyo ile hicho ambacho unakifanya kiko na faida yake, na unafaa uangalie kwamba ni faida gani itakayokuletea. Inaweza ikakuletea pia na laana. Iko na faida yake na iko na laana. And I think wewe hauna pastor, lakini kama uko na pastor, thank God I am not your pastor. And if you have a pastor, naomba huyo mchungaji wako mahali yako akuite, akuongeleshe. What you did was wrong, Mammito. I'm talking to you not just as a servant of God, but I am talking to you as a fellow Kenyan. Nakumbuka kwamba kuna wakati ambapo unajua hata kwenye kampuni unaweza ona kwamba umeumiza mtu mmoja, lakini umeumiza kampuni yote. Kwa hivyo now Mammito, think of how many men of God ambao umeoffend. Some of them may not just come out vile ambavyo mimi nime come out. Then another thing, should I call you a woman or you are a lady? Ama I don't know. Hadi umeenda umechukua vitu kama ndevu umejiwekea just kufanya jokes na mtumishi wa Mungu ambaye is not your age mate, is not, I don't know, sijui ni nini ambayo naweza nikasema kwamba mna rhyme. And I said when I began, I'm not a member of Dr. David Edward Owuor's ministry, but ninaona kwamba kitendo ambacho umefanya kiko na repercussions. Na acha nikwambie, the way I feel, vile ninahisi ndani yangu ni kwamba tayari hili jambo Mungu anaenda kulishughulikia mwenyewe. It is high time, Mammito, come out, omba msamaha, Mungu akusamee. Hii video ninapoifanya, I feel in my spirit. Narudia tena, I feel in my spirit ya kwamba unafaa kuomba msamaha. Hakuna mtu ambaye hawezi samehewa, hakuna dhambi ambayo haiwezi samehewa. Maanake kile ambacho umefanya kinaweza kikakudhuru. So hiyo ndio nitakwambia Mammito, na pia kuongea na watu wengine kule nje. Ni sisi tunafanya neno la Mungu linakosa nguvu hata katika maisha yetu, maana tumechukua neno la Mungu, we have taken the word of God to comedy, and sio comedy ya kujenga, lakini it is like tunadhihaki, Tunadhihaki Mungu, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Nimeona mara nyingi unaweza ukamkosea huyu askari na inakuwa kwamba umekosea maaskari wote. So the same same thing na kitu kama hii ambayo umefanya, umekosea watu wengi. The only thing is that some of them may not come to you wakuambie what you have done is wrong, but me, I am telling you it is wrong. They may not tell you ya kwamba hiki ambacho umefanya repercussion yake ni hii. Mimi nimekuambia wakati ambapo wale watoto waliotoka kwenye msituni walipoanza kushout na jina la Elisha, kiparangoto, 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 what happened to them? Biblia inasema kwamba Elisha aliamuru dubu watoke kwenye msituni na wale watoto wakararuliwa. Nimekuambia wakati ambapo Miriam alimuongea vibaya mtumishi wa Mungu Musa, kilichotokezea, Biblia inasema kwamba Miriam aliweza kupigwa na ukoma. So hii kazi ya kudhihaki watumishi wa Mungu lazima tuwache. Sio kwamba hata haiko kwingine, but hii ya Kenya hii, this is too much. This is too much.
Alright. Umeamua kutetea watumishi wa Mungu. Ni kweli.
Hapana, unajua ukweli usemwe. Shida ni kwamba sisi tunaonanga tu watumishi wa Mungu, lakini hiyo the word watumishi wa Mungu, hiyo wa Mungu ni wa Mungu ndio kwa sababu ninawatetea. Sitetei watu, lakini nawatetea na hata sio kuwatetea. This is not about kutetea Owuor. This is about kuongea kwa mabaya ambayo yametokea. Mimi simtetei ati ninamtetea Owuor. Ninaongea kwa mabaya. Hata mimi kuna vitu vingine vinaweza kuwa kwamba sikubaliani nayo kumuhusu. But hiyo it is not this that Mammito is doing. He has gone too far. Ameenda mbali.
Wanasema mgala muue na haki umpe. Alright.
Yes.
Kwa hivyo mchungaji, umetoa maoni yako. Natumai kwamba ujumbe umefika nyumbani.
Asante.
Labda kwa yule ambaye angetaka kupata na kupata wapi?
Mimi kwa majina naitwa Samuel Akama, Apostle Samuel Akama. Nimeokoka na mpenda Kristo Yesu. Ukitaka tunaamini Mungu kwa kanisa pale kwa mji, kwa town, and kwa saizi tunafanya tu monthly meetings, that is still in town. So mimi nitakupa namba yangu ambayo ni 0722 72 78 67, 0722 72 78 67. Ama ukipenda Airtel 0783 050 701. Amen.
Alright, asante sana Apostle Akama kwa maoni yako.
Amen. Amen. Amen.
Bila shaka mtazamaji, hii ni EddyMacks TV Trends, nyumbani kwa story moto moto. Mimi nafahamika kama Eddie Max. Shukran.